Alinipamba gile, akanipaka wanja, akanipaka rangi. Baadaye akawa amenitoa, wakuta ameivisha, tukanunua soda mbili za 200 wakanywa wengine, tukala na wali na maharage na pilau na kabechi. Ndio sherehe ikaisha, tukaanza kucheza.
Mei 11, 2020, headline za vyombo vya habari ziliangazia mkoani Geita, ambapo watoto wa darasa la 4 kutoka shule tofauti walidaiwa kufunga ndoa. Ayo TV pamoja na millardayo.com hatukuona mbaya kuwatafuta watoto waliohusika katika tukio hilo, na kwa bahati tuliweza kumpata mtoto ambaye yeye ndiye aliyekuwa bibi harusi, yaani yeye ndiye aliyeolewa. Huyu hapa, msikilize anavyokuambia tukio zima lilivyokuwa. Nani alimpamba, walinunua nini na nini na ilikuwaje. Yeye anakuambia walikuwa wanacheza.
Ilikuwa ila sio ya ukweli, ila ilikuwa tu ya watoto ya kukumbushiana. Alinipamba gile, akanipaka wanja, akanipaka rangi. Baadaye akawa amenitoa, wakuta ameivisha, tukanunua soda mbili za 200 wakanywa wengine, tukala na wali na maharage na pilau na kabechi. Ndio sherehe ikaisha, tukaanza kucheza. Tulipomaliza kucheza, wakawa wamekuja hapa, wakawa wametuambia chini ya ulinzi, wengine wakawa wamekimbia, wakawa wamempiga baba Asu kofi la mgongoni. Baadaye wakawa wamesema twende, wakachukua na sola na bufa na betri, wakawa ndo tumeenda, wakatuingiza mle kwenye nyumba. Baadaye wakaja wakatutoamo, wakanitoamo na ipo tu hivi mvulana anaitwa Edwin, wakawa wanakaa na tutoa toa. Baadaye wakaja maaskari.
Najua unafahamu katika masuala ya ndoa kuna upande wa baba mkwe pamoja na mama mkwe. Sasa huyu hapa tunayekusogezea, huyu ndiye aliyekuwa baba mkwe. Yaani kama kuna mahari ilitolewa, basi yeye ndiye aliyeipokea.
Tukawa tumefanya kazi kibarua, tukapata hela, tukachanga 500 500, tukaenda kununua mchele. Ndo waandalizi wamenani wapo hapo sasa hivi. Tukaenda kununua mchele, ndo wakaanza kupika. Walikuwa wanawake wanne, wakaanza kupika mchele, ndo jana tukajiandaa, tukaanza kufanya sherehe. Nilikuwa tu kama baba mkwe, nilikuwa nimeambiwa na baba mkwe. Tukawa tumeandaa, tukaona tu wanaume wawili wanakuja, walikuwa na nani na tachi mbili, wakaanza kuturekodi. Kwa hivyo turekodi, mimi nikatoka nikawa nimetuma na mama. Naporudi ndo mama akamtuma mtoto hapo nyumbani aje aniambie nisipitie hiyo njia. Ndo nikazunguka, ndo nikaona watu wanakaa wanakimbia wanakamatwa.
Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Lakini pia kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita, Mponjoli, naye ameweza kuongea haya. Naye amesema ulikuwa ni utoto. Hata kadi za michango ukiangalia waliweka kiwango cha shilingi 500. Endelea kukaa nasi karibu kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni Millard Ayo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, Instagram natumia Pasco TZA na director wangu ni Mudi TZA.